Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsir ya Surat At-Taghabun na tulisimama katika aya ya 11 ya sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in alim. Wa ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al-balaghul mubin. Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Aya 11, 12 na 13. Tumesema katika aya hii ya 11 Allah anaposema ma asaba min musibatin illa biidhnillah, haufiki msiba wowote ila kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Huwa almutasarrif, huwa almudabbir, yeye ndiyo hutoa idhini yake na kwa hikma yake na kwa uwezo wake. Na kauli hii kwamba ikiwa mtu inamfika jambo lolote, alisaba bishaiin, yani kusibika, yani kufikiwa na jambo usilolipenda. Naam. Yani unapokuja wakasoma ma asaba min musibatin illa biidhnillah, inakupa maana kwamba Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu katika qadari yake. Al-iman bil qada wal qadar ni muhimu sana katika nguzo sita za iman. Nguzo hii moja muhimu sana, kila nguzo ina umuhimu wake. Antumina billahi wahda la ilaha illa Allah, an tu'mina al-iman billahi, al-iman bir-rusul wal-kutub wal-malaika wal-yawm al-akhir. Hizi zote zina maana yake, lakini al-iman bil-qadar khairihi wa sharrihi, ikikufika jambo lolote basi kwa Mwenyezi Mungu ndio idhini yake aliotoa, kama ilivyokuja katika aya hapa, ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Naam, na biqadrillah wa biqudratillah wa biidhnin minhu subhanahu wa ta'ala. Na aya hii imekuja kama tulivyoelezea, sababu ni kwamba wamesema makafiri na wanafiki, ikiwa kweli hao waumini, basi kwa nini masaibu yanawafika chungu zima? Taiba, masaibu si dalili kwa imani yako kwamba kwa mtu umeamini Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba atakuondoshea masaibu yote asikufikie. Tabia mauti pia yanamfikia kila mtu, msiba mkubwa ya musibatul kubra katika masaibu na musiba akbar ashad ni adkhulu fi an-nar wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah, Allahumma ajirna min an-nar. Akbar musiba fi al-akhirah, kwamba mtu aingie motoni. Kwa hivyo hapa inamtaka mtu amtii Mwenyezi Mungu, aamini kwamba kila kinachotokezea basi kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo dalili ya imani iliyokuwa sahihi. Ndio ikaja hapa, man yu'min billahi yahdi qalbah, na yule ambaye anayemwamini Allah haqqul iman, imani ilikuwa sahihi kabisa, basi Mwenyezi Mungu huongoa moyo wake, akamuonesha njia ya kheri tu, akamuonesha kwamba kila kitu biqadrillah. Na kwa hivyo linapomfika jambo la yajza, hawi na hofu na uoga la abadan. Anasema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa alayhi tawakkalna, yeye ndio Mola wetu na kwake tunatawakkal. Ametushaandikia na ametuandikia kwa maslaha yetu. Na ingelikuwa imeandikwa kataba Allahu alaina, basi ni kwa dhidi yako, lakini lana kwa maslaha yetu. Lam lana hii limaslahatina, yani kwa sababu linakusiba masaib, lakini faida yake kubwa ni kwamba ajr, Kukuondoshea sayiat, kukafir ankum sayiat, alafu kisha anakupandisha darajat, halafu anakupa lilokuwa bora zaidi kuliko lililokufika. Naam. Na kwa sababu pia moja katika sababu ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, linapofika jambo mbio nakimbilia kwake, na ile ndio anapenda Mwenyezi Mungu. Napenda kumsikia mja wangu anaponungunika na kutawadha mbele yangu na kunyenyekea na kuniomba. Napenda kusikia sauti yako, muda wako. Kwa hivyo masaib, mtu asione kwamba ni balaa abadan, eh? Yani kwa mfano tunaishi katika siku mbili hizi. Jana ndugu yetu mtoto wetu amefariki, amepigwa na wizi kule majambazi kabla sijui wiki tatu mwezi usiku, wakampiga wakamchana tumbo lake mpaka machango yametoka nje, akapelekwa hospitali kashona. Wallahi anasema mpaka matambara tumboni wametia, sijui wakati wa kushonwa ilikuwaje. Akapelekwa South Africa, basi alipata fahamu kidogo tu, lakini akapelekwa South Africa, kakaa jana, Allah yarhamu, ameondoka duniani, ametuachia masikitiko. Na yani hii kadari ya Mwenyezi Mungu. Sahibi yangu mmoja kenda kamwona Unguja, asema ile naingia kumsikia, namsikia namdhukuru Mwenyezi Mungu mfululizo, akamsalimia kwa mbali hapa kabla ajenda South Africa. Ndio anaelezea jana, wallahi nimepata fursa ya kumwona Salum yake Salum Ahmed Bakhresa, nimepata fursa ya kumwona, basi ile kumwona na namsikia anavyomdhukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kusikia sauti yako, alafu mtu aonewe na kupigwa mpaka afe, alafu afie ugenini. Hizi zote alama za kufa shahidi mtu. Wallahu aalam. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie min ahli janna inshallah. Kwa hivyo masaibu yanatufika, ameshaandikwa kila kitu. Ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, lilokukosa lilokusibu halijakusudiwa likukose, na lilokukosa halijakusudiwa likufike. Na hii ndio inatupeleka katika hidayatul qalb, moyo ukahidika ukaongoka. Mwenyezi Mungu anamuongoa mtu, moyo wake unaongoka. Wama asaba musibati illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah, Allah yahdi qalbahu, Mwenyezi Mungu anamhidi, anamuongoa moyo wake. Au qiraa nyingine Allah yuhda qalbuhu, moyo wake uongozwa, upewe uongofu min qibalillah taban. Na qiraa nyingine yahda qalbah, yuhdi, Allah anampa hidayah, wa yahda na yahda nini pia na kwa hivyo imekuja aya yuhda qalbuhu, yahdi qalbahu, Allah yahdi qalbahu au yahda qalbahu, moyo wake unaongoka bila shaka min qibalillah, na zote maana moja, subhanallah. Kwa hivyo hidayah hii ndio kwamba kumpa mtu linavyomfika jambo la masaib anasema alhamdulillah, yahmadullah wa yastarji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo lote si kifo tu, kifo ni kubwa lakini na kama ilivyokuja katika sura al-Baqara taban, walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabahum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salatu min rabbihim wa rahma. Hao ndio walipata hidayah, ulaika humul muhtadun. Kwa hivyo hili jambo funzo kubwa katika aya 155 na kuendelea katika sura al-Baqara kwamba muumini anatakiwa hivyo, yahdi qalbahu kwa kutafakari kama vile. Kwa hivyo likimfika baya, likimfika jema, kwake ni mamoja. Hivi ndivyo muumini alivyo. Na kauli hii kama wanafiki na makafiri wakasema, basi mbona inafika maafa, inafika nini? Ndio anatamini waumini, kila mmoja anamfika wao, nyinyi. Hii ni katika sunnatul haya, ni sunna ya maisha kwamba mtu laqad khalaqna al-insana fi kabad, katika shida juu ya shida, mitihani juu ya mtihani. Mwenyezi Mungu ametuumba, khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ile mtihani utafanya mema kwa yote yanayokusibu pia, naam, utakamata uzi ule ule. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Na anasema ima asaba min musibatin ila biidhnillah. Katika akbar masaib kama walivyosema wafasiri, mambo matatu yametajwa.
Jambo la mwanzo, adkhul fi Islam ni masaibu makubwa. Wamepambana na mambo dhidi ya Makureshi, kuwazuia na kuwapiga na kuwafungia ndani na mambo chungu mafika kwa upande wa wazee wao, kwa upande wa wake zao na watoto wao, wamesimama kidete dhidi yao. Mtihani. Ni babangu mkali bwana, siwezi, bora nirudi kwenye ukafiri. Wako waliofanya mtihani. Lakini akina Mus'ab ibn Umair na wengineo wakasema, ukiwa na roho 100 itoke moja baada moja, sirudi katika kufuru. Kaa usile. Si mamake Musa akasema, mimi sili mpaka watu waseme kama mtoto wewe ndio sababu ya kumuua mamako. Kaambia hey, na Saad ibn Abi Waqqas wamesimama msimamo huo kidete kwamba nini, hawatoki katika dini. Mtu shaiona imani anatoka. Waman yu'min billahi yahdi qalba, kishapata hidayah atarudi tena katika kufuru abadan. Kwa hivyo hapa inakuja kauli kama hii, masaibu yametokezea, masaibu matatu ambayo nasema aya hizi sababu ni moja, kwa ile kuingia Islamu wamepambana na mushkila mkubwa, walioteswa, kuadhibishwa na wengine waliouliwa kama babake Mus'ab na mamake Bibi Sumaya, awal shahida fi Islam, shahidi wa mwanzo kabisa, kauliwa na Abu Jahil na mume Yasir Ammar ibn Yasir, sio Mus'ab, Ammar ibn Yasir, mamake Ammar na babake Ammar wa mashahidi wa mwanzo waliouliwa, lakini wamesimama kidete. Na jambo la mwanzo katika kuingia katika Uislamu. Jambo la pili, kuhajiri. Kuna watu walioshikilia waume zao, wanawake na watoto wao, tutatuachia nani sisi hapa? Unahaji kwenda hasa kwa wengine walikuwa bado washirikina na waume zao walikuwa wamekaa nao juu kwa washirikina, mpaka ilipokuja amri baadaye kwamba nini, katika kama tulivyoona katika sura ya kabla kwamba waachieni walikuwa washirikina, na ikawa hijra ni mtihani wa pili. Masaib matatu: kuingia katika Uislamu, kuhajiri, na tatu kupigana jihad sabili. Mnatuachana nani sisi? Unakwenda ukiuliwa, nani wakutazama? Haya mambo inakuwa baadhi ya watu wamewaathiri hawa, wakatoka katika wakarudi nyuma kuto kutekeleza yale yalikuwa nani, na ndio kwa maana ikaja aya chini na sababu hiyo ambayo alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, maadui zenu. Kwa sababu nyinyi msiingie katika Uislamu mkarudi mkartadi, ikawa sababu mkakaa nyuma msiende katika kupigana vita, mka sababu mkagoma kuhajir, na haya yote yametokezea. Na ndio kwa maana si min azwajikum, miongoni mwa wake zenu, sio wote, wengine mashallah wazuri sana wema, waliopata radhi za Mola wao. Kwa hivyo hapa ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah. Na tumeelezea jana nyoyo aina 20 za zilizotajwa katika Qurani, na hii moja ndio moyo ambao ulipata hidayah ya Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wanakusikiza rekodi kwenye YouTube, mkiandika Nasser Mumin mtaiona darasa ya jana. Pitieni ili mpate faida inshallah. Na halafu akasema wallahu bikulli shay'in alim, wallahu bikulli shay'in alim, Allah kwa kila jambo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi, ni mjuzi wa kila kitu, bikulli shay'in alim. Ilipokuja kauli kama hii, wallahu bikulli shay'in alim, naam, huwa allam, wallahu alimun, hakuna kitu chenye kufichika. Alim, allam, alim, sighati mubalagha, allam wa allama wa alim. Na kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala allamu alghuyub, ya'lamu sirra wa akhfa, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir, asijue na yeye ndo aliumba. Naam, ikiwa ni hivyo basi Allah anataka utekeleze haya yaliokuja katika aya 12, Wa atiu llaha wa atiu rasul, wa atiu llaha wa atiu rasul. Taatu llah wa huwa almudabbir fi kulli shay, ma alayka illa taa. Wewe huna sababu yoyote ya kutoka nje ya taa yake, kwa sababu yeye anafanya kila kitu atakavyo, na wewe huna haki ya kwenda kinyume. Lazima unyenyekee na umtii na ufate kila alichokusudia kwako wewe, ikiwa likufike jema au baya. Walimanu bilqadar hapa inakuja, wa atiu Allah wa atiu rasul. Alkhitabu linnas jamian lilmuminina wa ghairi lmuminin, kwa wote. Mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, wasiotaka kutii hiari zao, kwa sababu aya pia inaambia hapa, fa in tawallaitum, mkigeuka, fa innama ala rasulina albalaghu mubin, haimdhuru yoyote chochote mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye juu yake kapewa kazi lifikishe neno la Mwenyezi Mungu na akalifikisha. Na tena Mwenyezi Mungu anamtetea kwamba mkigeuka, mkikengeuka hiari zenu yatakufikeni yatakayokufikeni, wala halaumiki mtume wetu ndio mtuma kwenu. Wama fa in tawallaitum fa innama ala rasulina, na Mwenyezi Mungu anamtetea binuni alazama hii, ala rasulina, juu ya mtume wetu tuliomtuma kwenu. Yeye kazi yake tuliompa kaitekeleza, wala halaumiki ikiwa watu hawajaamini. Falaallaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, unajitesa nafsi yako kwa nini kwamba hatakuamini? Waachie, dharhum yakhudhu wa yal'abu, waachie tu, yulhihim al-amal, waachie wazame katika mchezo, wazame katika maasi, wala usishtuke. Ma alayka illa albalagh, inma anta yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha inma anta mundhiru man yakhshaha. Bas kazi yako indhar tu, in arsalnaka shahida mubashiran wa nadhira. Kwa hivyo wewe umefikisha kauli ya Mwenyezi Mungu. Fa in tawallaitum, waache wakigeuka waachie, fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Wa atiu llaha, alkhitabu linnas, wa atiu llaha wa atiu rasul, ataa lilithnain lillahi walirrasul. Kwa hivyo awalan tujue kwamba waman yutii rasula faqad ataa Allah. Aya nyingine, mwenye kumtii mtume basi amemtii Allah. Waman yutii rasula faqad ataa Allah waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha. Aya nyingine, waman yutii rasula faqad ataa Allah, akimtii mtu mtume basi amemtii Allah. Na kwa hivyo akasema atakayegeuka, waman tawalla fama arsalnaka ya Muhammad fama arsalnaka alaihim hafidha, sio kwamba wewe ndio wachunguze nani kaamini nani hajaamini. Ala, hajakupa tabu, niachie mwenyewe kazi. Wewe ma alaika ila albalagh, balligh ma unzila ilaika, fikisha yale yaliyokushukia. Aya nyingine naambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, kama nyinyi kweli mnampenda Allah nifuateni. Kwa hivyo taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata, ni kumpenda. Taati rasul, kwanza tujue kwamba taatullahi laisa ka taati rasul. Taatullah, kumtii Allah, aina ya taa special yake Mola, baina al-abdi wal-rabb. Taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni special, kwamba ni taa ya kimtume, kwamba mtii, umpende, umtetee, ufuate, utekeleze yale anayofanya, kudwa, ruwaza njema. Kwa haya yote ni taa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutekeleza sunna yake. Inna arsalnaka shahida mubashira nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, ili mumwamini Allah na mtume wake, watuaziruhu watuwaqiruhu, watuaziruhu na mumsaidie, watuwaqiruhu na mumheshimu. Hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu Mwenyezi Mungu watusabihuhu bukratan wa asila. Kwa hivyo ikiwa taa utekelezaji wa maamrisho, Fa inna taati rasul ka taati llah sawaan bisawa, taa Mwenyezi Mungu na mtume nakuwa sawasawa. Lakini mtume saa salam wewe humwogopi Allah, lazima muogope mtume. Allah, baadhi ya mambo yanakwenda pamoja. Na ilipokuja waatiu Allah atiu rasula wa ulil amri minkum, hajasema waatiu ulil amri minkum. Hawa wawili zinatoka kwao sheria na maamrisho. Wa kwanza ni Allah kwa taa yake, waatiu rasula, kuna baadhi ya mambo amekalifishwa Mtume saa salam atoe amri ili itekelezwe. Sasa kuna si kila kitu kilichoelezwa katika Qurani kinafahamika, ila kielezwe na Mtume saa salam kwa hadithi mbalimbali, kuelaborate, kuweka wazi mambo zaidi. Kwa hivyo taati rasuli inakuja katika hali kama hii, na kwa sababu taati, waman yutii rasula faqad ataa Allah. Aya, waman yutii rasula faqad ataa Allah, anayemtii mtume Mwenyezi Mungu shatia sahihi kwamba mtiini yeye, basi mshakuwa mmemtii mimi, kwa sababu mimi nilichomkalifisha anatekeleza bilharfi alwahid, kila kitu anatekeleza kama nilivyomtuma. Na alivyosema alyawma akmaltu lakum dinakum, taa hii imeendelea miaka 23 mpaka akakamilisha ama amrisho yake Allah. Imesema nini? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza neema zangu juu yenu nyinyi, wa raditu lakum alislam dina, nimeridhia kwenu kwamba huu mwendo wa Kiislamu, mwenendo wa dini yetu nilokupeni huwa alislam, alistislam li awamirillah, kusalim amri kwa amri ya Mwenyezi Mungu, nimeridhisha kwa ndio mwenendo wenu wa kuishi dina, kwa dini, dini kwa maana nini? Mwendo wa kuishi, way of life. Raditu lakum alislam dina, way of life iwe kwa mujibu wa maamrisho Allah na makatazo yake, na huwa dini, na ndio maana dini. Na dini ya pili, maliki yaumidini, mfalme wa siku ya malipo. Naam. Kwa hivyo hapa tukitizama kwamba taati rasul, hatumwogopi mtume, tunampenda, tunamtii, tunanyenyekea, amri zake zote tunazitekeleza, lakini taati llah, almakhafa lillah walkhashya wattaqwa, hii inakuwa special. Waatiu llaha, namna ya Allah anavyotaka kutiiwa, waatiu rasul, namna Allah alivyotuamrisha vipi tumtii mtume saa salam. Na kinyume cha hivi kuna moto. Waman tawalla, hiari yake, ajue kwamba kuna adhabu inamsubiri, wala mtume saa salam hatakuwa sababu, kwa sababu kishatekeleza kazi aliyopewa. Na halafu tunakuja katika kauli nini, wama ala rasulina illa albalaghul mubin, bas kwake ni wajibu. Mtume saa salam akishafikisha ujumbe la haraja alayhi, wala hakalifishi zaidi ya hapo. Naam. Sasa ilipokuja kauli hii, ikiwa ni mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkigeuka hiari zenu, na Mwenyezi Mungu yahdi qalba, yule ambaye nini anayetekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akaamini kwa kadri ya Mwenyezi Mungu na akajua kwamba lolote linalofika basi ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua yote haya, na yeye ndio mwenye kupanga kila kitu min al-azal, kabla. Kwa hivyo mjue kwamba Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu ni yeye tu, yeye tu. La ilaha, hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Allahu la ilaha illa hu. Kwa hivyo ikiwa kumtii Mwenyezi Mungu na kwamba kumwabudu yeye tu ndio mwenye kustahiki kuabudiwa, na kwa hivyo akatoa amri, wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwa Allah tu, si kwa mwingine yoyote. Hajasema falyatawakkalil mu'minuna ala Allah, wa ala Allahi, kwa Allah tu mwelekee na kutawakal kwake ni yeye tu, amtegemea Allah, tegemeo lako lote ni kwake. Ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Kwa hivyo ilipokuja juu kauli wallahu bikulli shay'in alim, naam, ikiwa Allah anajua kila kitu, kwa hivyo tunafahamu kwa kutokana na maneno haya Inna Allaha ya'lamu ma yuslihu lilibad, mambo ambayo yatawafaa waja wake anayajua, na kwa hivyo anaamrisha hivyo na anawachagulia yale mambo ambayo yanawanasibu kwao. Kulli shay'in alim, au sio? Na ikiwa ni hivyo, ma alaina illa taa. Hata kauli wa atiu Allah atiu rasul imekuja mara mbili, taa takarara maratain, imeripiti mara mbili, wa atiu Allah wa atiu rasul. Na kule imekuja wa atiu Allah atiu rasul, hajaja mara tatu, wa ulil amri minkum, na yote aliyokuwa mwenye amri juu yenu, mkubwa wenu mtii. Kwa nini? Kwa sababu taa ya Allah special na taa ya Rasul pamoja na ulil amri minkum, wao wanatumia taa moja, kwa sababu ulil amri atamfuata Rasul. Akishatekeleza kule, na yeye anastahili, ni wajibu kumtii. Akitekeleza yale maamrisho ambayo alikuja nayo Mtume, yeye ulil amri atekeleze yale na sisi tumtii. Ni wajibu wetu sisi kumtii ulil amri. Hapa ndio inapokuja kwa ingelikuja watiu ulil amri minkum, kwa hivyo na yeye ana sheria zake ataleta, lakini la, yeye anataka afate sheria ya Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja ikaelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio waliopewa super power ya Mwenyezi Mungu, ndio super of all, halafu power ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutiiwa katika kila kitu, hakuna kutoka nje ya taa hata kwa kitu kimoja abadan. Hapo ndio kaja ulil amri minkum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa fa innama ala rasuli albalaghu almubin nashhadu annaka qad ballaghta ya rasul Allah, nashhadu annaka qad ballaghta ya rasul Allah, tunashuhudia kwamba umelifikisha neno la Mwenyezi Mungu, umelifikisha. Naam. Kwa hivyo aya ya 13, Allahu la ilaha illa hu, ikiwa hakuna Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa ila yeye, kwa hivyo inafuatia automatically wa ala Allahi falyatawakkal mu'minun, basi lazima watawakkal na kumtegemea Allah. Allah, naam, fahuwa alkhaliq, muumbaji, fahuwa raziq, mwenye kutoa riziki, au sio? Fahuwa almuhyi walmumit, mwenye kuhuisha na kufisha. Wa huwa almudabbir, mwenye kutekeleza kudabbir kila jambo apendavyo mwenyewe. Wa huwa almutasarrif fi hadha alkaun, anatasarrafa apendao. Wa huwa almuhaimin, yeye ndo mwenye kuongoza kila kitu na kukielekeza kila kitu kama apendavyo mwenyewe. Wa huwa nafi' wadhar, ikiwa yeye ndo mwenye kutoa manufaa na mwenye kutoa dhara yote. Kwa hivyo yeye alqadir walaziz, mweza kila jambo na mwenye nguvu zisizoshindikana. Ma min shay'in yaqa'u illa wallahu huwa alfa'al, hakuna jambo lolote lenye kutokezea ila Allah ndo mwenye kutenda jambo hili. Ma min shay'in yahduth illa wallahu huwa almuhdith, yeye ndiyo mwenye kuileta jambo hilo. Taban sisi tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutekeleza kila kitu, alitakalo ndo linakuwa. Lakini kwa heshima na adabu ya Nabii Ibrahim, maradhi anatoa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kuponesha nani? Allah. Lakini kajinasibisha yeye na maradhi, wa idha maridtu, sio wa idha maradtani, umenitia maradhi, wa idha maridtu fahuwa yashfini, idha maridtu fahuwa yashfini, nikiumwa yeye ndiyo kunipa shifa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu wa huwa alladhi yaktub, yeye ndo anaandika kila kitu, alafu matokeo hutokezea kwa wakati wake kama alivyopanga Mwenyezi. Huwa alladhi yaktubu wannasu aqlamun, yeye ndo mwenye kuandika na watu ndio, yeye ndo anakuandika katika lauhi mahfudh, wannasu aqlamun tahutu ma qaddarahu azalan. Watu ni kalamu tu huandika yale ambayo yalikishakadiriwa tokea mwanzo kabla kuwepo ulimwengu. Wanasu aqlamun, kazi yao kuandika yale. Naam. Kwa hivyo ikiwa maradhi min Allah wa siha min Allah, ameshakadiria kabla. Taibu, kwa hivyo Mtume saa sallam amefikisha ujumbe Na atiiwe kwa namna alivyotuelekeza vipi Allah subhanahu wa ta'ala atiiwe kwa mujibu wa aya ziliposhuka. Lakini kubwa kuliko yote haya, mjue kwamba hakuna atakayekusaidia kiumbe chochote, ikiwa binadamu, ikiwa ghairi binadamu, ila kile anachokitaka Mwenyezi Mungu. Na hapa inakuja amri, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume, na kwa sababu Mwenyezi Mungu la ilaha illa huwa, kwa hivyo lazima umtegemee Allah. Faliyatawakkalil mu'minun, waumini wote watawakkal kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutawakkal kwake. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.